Kama ni mara yako ya kwanza unatembelea chaneli yetu, tunakuomba ubonyeze neno subscribe, kisha kwa chini itatokea alama ya kengele. Tunakuomba ubonyeze kengele hiyo ili uwe wa kwanza kupokea taarifa katika chaneli yetu. Habari kubwa ya kimichezo ambayo tunakusogezea mezani siku ya leo ni kuhusiana na mchezo wa kwanza wa ligi kuu ya NBC kwa msimu wa mwaka 2023 2024 kwa upande wa klabu ya soka ya Simba Sports Club, ambapo tumetoka kuishuhudia klabu ya soka ya Simba ikiufungua mwaka na kikombe kwa kuweza kutwaa ngao ya jamii kwa kuifunga klabu ya soka ya Yanga Sports Club, na Simba wanakwenda kuanza harakati yao ya kwenda kulipambania kombe la ligi kuu ya NBC, kombe ambalo wamelipoteza kwa takribani misimu miwili. Kwa hiyo tunaona kwa upande mwingine klabu ya soka ya Simba msimu huu wameweza kuapa na kusema kwamba wanataka kurudisha heshima yao ambayo wameweza kuipoteza kwa mtani wao ambaye ni Yanga Sports Club. Kama unaamini klabu ya soka ya Simba itakwenda kupata ushindi katika mchezo huu ambao Simba wanakwenda kucheza, yani mchezo wa tarehe 17 ya mwezi wa 8 mwaka 2023, mchezo ambao utachezwa majira saa 10 jioni katika uwanja wa Manungu uliopo Turiani mkoani Morogoro, Simba dhidi ya Mtibwa Sugar. Basi bonyeza like hapo eneo la kulike video hii kama unaamini klabu ya soka ya Simba itakwenda kupata ushindi. Alafu tuambie kuelekea katika mchezo huu, wewe unaifuatilia klabu ya soka ya Simba ukiwa maeneo gani? E bwana, tunaamini kama wewe ni mshabiki kindakindaki wa klabu ya soka ya Simba utaweza kutuambia wewe unaifuatilia klabu ya soka ya Simba ukiwa maeneo gani. Shuka eneo la comment hapo, alafu tuambie katika mchezo huu klabu ya soka ya Simba itafanikiwa kuibuka na ushindi wa goli ngapi? Kuelekea katika mchezo wa Simba Sports Club na Mtibwa Sugar, kupitia kocha mkuu wa kikosi cha wekundu wa Msimbazi Robertinho Oliveira ameweza kuthibitisha orodha ya wachezaji wa klabu ya soka ya Simba ambao watakwenda kukosekana katika mchezo huu kwa sababu tofauti tofauti. Mchezaji wa kwanza wa klabu ya soka ya Simba ambaye atakwenda kukosekana ni mchezaji anaofahamika kwa jina la Aishi Manula. Aishi Manula atakosekana, hii ni kutokana na golikipa huyu kuuguza majeraha ya nyama za paja. Kwa hiyo tunaona kwa upande mwingine katika mchezo huu Manula atakwenda kukosekana. Mchezaji wa pili ni beki wa katikati Henock Inonga Baka Varane, miongoni mwa mabeki ambao wanafanya vizuri, atakwenda kukosekana ndani ya kikosi cha wekundu wa Msimbazi. Hii ni kutokana na mchezaji huyu kuumia bega katika mchezo wa ngao ya jamii dhidi ya Singida Fountain Gate. Kwa hiyo Henock Inonga Baka Varane atakwenda kukosekana. Mchezaji wa tatu wa klabu ya soka ya Simba ambaye atakwenda kukosekana ni golikipa mpya kutokea katika nchi ya Morocco. Hapa tukienda kumwongelea golikipa anaofahamika kwa jina la Ayubu Lakred. Golikipa huyu atakosekana kwa sababu bado hajaweza kuingia katika mfumo moja kwa moja na wachezaji wenzake, kwa sababu ameweza kuanza mazoezi katika siku za hivi karibuni. Kwa hiyo tunaona kwa upande mwingine mpaka aingie kwenye mfumo ndipo ambapo atakwenda kuaminiwa katika milingoti mitatu. Lakini mchezaji mwingine ambaye atakwenda kukosekana ni mchezaji Peter Banda the Wonder Kid, miongoni mwa wachezaji ambao kwa upande mwingine waliweza kuachwa Dar es Salaam wakati kikosi cha wekundu wa Msimbazi kikisafiri kuelekea nchini kikielekea kule katika mkoa wa Tanga. Kwa hiyo Peter Banda bado yuko jijini Dar es Salaam mpaka sasa hajafahamu hatima yake kama ataendelea kusalia Simba ama ataondoka, kwa sababu Simba wamemleta golikipa mpya. Kwa hiyo huenda mchezaji huyu Peter Banda Simba ikampa mkono wa kwaheri. Lakini wachezaji wengine ambao watakosekana kwa sababu ya kiufundi kuna Shabani Idi Chilunda, Jimson Mwanuke, mchezaji David Kameta Duchu. Mchezaji mwingine wa Simba ambaye atakwenda kukosekana katika mchezo huu ni mchezaji anaofahamika kwa jina la Hussein Kazi. Wachezaji hao watakosekana kwa sababu za kiufundi, kwa sababu bado hawajaweza kuingia katika mfumo wa kocha Robertinho Oliveira. Drop eneo la comment, ka comment kukosekana kwa nani? Je, ni pengo zito kwa Simba? Shuka eneo la comment hapo, ka comment, na kama unaamini Simba atashinda mchezo huu, bonyeza like katika video hii. Asante kwa kuwa nasi.